Akaninyang'anya, mzee akaninyang'anya cheti cha uchungaji. Sikiliza mfano. Kwa hiyo mtume anakuja na gari, anawabeba wote hawa, anawapeleka Mwanza Road. Unabaki hapa Filipo. Kama hujaalikwa unachanganyikiwa. Unasema ni baba anafuata mpaka walioko opposite. Ndio. Wakanitupa kama nje. Nalia. Nina kazi zangu mimi naingiza wakati huo. Nashika tenda za serikali. Sio omba kimsingi. Na hii nisaidia, nimekaa miaka 3 kwenye kanisa kwa nachunga. Situmii sadaka wala zaka, yani nilihubiri mpaka na walisha wanashika wenyewe. Muda kama usingetosha kueleza uzuri wa Yesu. Amen. Sasa muda umeganda hauendi.
Amen.
Nikanunua uwanja wa kwanza, wa pili, nikawa almost milioni kama 26. Ile Kasulu ni maeneo ya mbalimbali kule. Ile yale mashirika yaliyowahi kuwa kule kwetu yaliharibu anga. Yale mashirika ya kimataifa zile ziliharibu, zilichafua hali ya hewa. Yaani kiwanja kama hiki ni hela nyingi. Kwa hiyo viwanja vile pale vina mita almost 25 mapana, urefu ukiviunga vina mita 60, milioni 20 na mapointi. Ni hela ndogo hiyo. Wangapi wameshawahi tuishi hapa? Wengi hapa hawajaona. Sasa nikitaka kuongeza uwanja mmoja wapo ya hivyo viwanja, Mgera nikawa sugu. Na kile ambacho tumejenga madhabahu wanataka kutunyang'anya, wanataka tukinunue, hela hazipo. Na jamaa amesema muda wowote inabidi toke na mimi nanunua. Sikiliza mtumishi wangu. Nataka kweli raha uelewe. Baadaye kumbe kuna mchungaji mmoja ambaye ghorofa ilikuwa haliko sawa. Tukikutana tunakumbatiana, oh mpendwa, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Oh, yeye nakupenda sana. Yaani Mungu akupaka mafuta. Sio ya nchi hii. Tumepata watu wa maana. Alafu nikitoka nasema hiyo. Sasa ukishampa mgongo hivi, akikupigia hivi hujui. Na ukijua una macho manne au ingefanya nini? Ni sawa au sio sawa? Kamuulize Musa wewe, walikaa na Mungu siku 40. Kule kuchelewa tu jambo la Mungu. Damu. Musa Mungu akamwambia, unajua watu wako kule wamejichanganya. Kumbe muone wako pale imeiba. Sasa yule mchungaji akawa anasema vibaya. Huyu anaiba washirika, huyu ana nini? Ana mpango gani hapo? Kanisa linajaa. Ameanza kazi jana jana tu hapo. Kanisa linajaa na watu wakaokoka. Mungu akiamua kufanya surprise ni balaa. Mzee, hata uwe mkali hapa watakuja. Kuna kinachowaleta watakuja. Sisi tu basi tusaidie kuongeza moto na wainjilisti tuongeze moto. Hata kama ukiwa mkali. Mtu mmoja mwinjilisti akaniambia, mzee wa kanisa, shemasi akaniambia, mchungaji, kwa ukali wako huo ulionao. Mimi nimewambia jana, kanisani nimeanzisha sasa sheria. Unataka kuolewa ni mganga na kutafutia mtu chenye mapepo tena mabishi. Tunataka kusaidia, tunakufunga miguu, tunakurushia hapa. Omba mpaka pepo atoke. Tusaidie uchumba tupitishe. Wewe kijana hapana. Piga mzigo mpaka pepo atoke. Tukubali ndoa itakuwa salama.
Amen.
Tumechoka kusumbuliwa. Ndoa ya mwezi mmoja tu miwili, kumbe kadogo dishi kwa itakaa sawa. Kape ni pepo tena ni bishi. Unakasema unafunga miguu, unakaachia pale. Mzigo mpaka utoke. Ndio tuandikishe uchumba. Ni kazi nyepesi. Ndoa nyingine zinayumba kwa sababu watu hawajakomaa. Walikuta siku moja nimetenga watu wanne masharubaru na waonaga mjini na vimasuruali wakaweka na vimabuta, wakaja kutoka Marekani. Wakakuta nimetenga siku hiyo watu wanne, akiwemo huyo mama ambaye mume wake alikuwa Marekani kule. Kaja wakakaa. Nikaangalia ibada ilipoisha, nikasimama nikasema, lo, hiki kikanisa chenyewe unatakiwa uje ukijoin, ukiingie ukiwa umejipanga kwenda mbinguni. Hujajipanga hapa sio mahali pa kukaa. Walienda hawakurudi mpaka leo. Kumbe mlikuja kutujoin ila mpango wa mbinguni hamnao. Na sio nimesema wanaotaka kukaa hapa ni wenye mpango wa kwenda mbinguni. Piga Yesu makofi leo mchungaji mzuri. Kwa hiyo jambo la pili, Mungu mafanikio.
Miongoni mwa ambayo alitaka wafanikiwe, aliwapa uwezo wa kumiliki na kutawala. Ndio hapo tumesoma, akawabariki, hakuishia kuwabariki, akawapa na kitu kinachoitwa authority, akawapa mamlaka. Sawa watu wa Mungu? Sawa. Sasa najisikia vizuri hivi. Amen. Hebu tusome maandiko haya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa 26. Soma fasta kidogo kabla ya 26. Rudi anzia 26.
Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu.
Asante sana. Rukia sasa sura ya pili hiyo napo mbele tu kidogo, page number 2 mstari wa 19.
19 anasema, sura ya pili anasema, Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Asante. Pale umemaliza kwenye 26 katu rafiki yangu. Tunaona Mungu anapomfinyaga mwanadamu, anapomuumba, anamuumba kwa sura ya kwake. Maanake mwanadamu alikuwa kwenye position ya kufanana na Mungu. Sasa mstari sura ambayo tumesoma hapo anasema akishamaliza akakaa zake pembeni. Ameumba wanyama, anasema akaanza kuona, akamruhusu, akamsogezea wanyama wote aone atakachokifanya kinafanana na uungu. Anasema kila jina alilolitoa kwa hao wanyama hakuna mtu aliyesimama kusema hapana. Ujue shetani yupo muda huu pia, lakini kila jina alilolisema ni kama ndilo lile lile. Kwa Mungu moyo wake ukafurahia kwamba kumbe huyu tunaposema tumuumbe kwa sura yetu na kwa mfano wetu imeenda hiyo, kumbe hakuna kiumbe ambacho kinambishia. Nisikilize vizuri, kila kiumbe maana yake simba walikuwepo, majoka ya kila aina yalikuwepo. Kwa hiyo tunaposema kobogo walikuwepo. Wewe kobogo njoo, automatically yule kobogo yule before kuambiwa vile hana jina, kiko tu kimevimba cheusi kikali, zuri ni chama. Wewe utakuwa kobogo kabuya, kijoka kinaruka. Kuanzia leo umekuwa kobogo, nenda. Simba amevimba na kifua chake, hajajulikana kama ni simba. Wewe kamoyo kinakuja kimevimba, meno yako hivi, kuanzia leo utakuwa simba. Ndio mzee. Uungu ule ukawa unatoka ndani ya mtu. Mungu amekaa pale anaangalia, anasema hii ndio nilikuwa naitaka nione ladha, tumfanye mtu kwa sura yetu, na asijui kama naongea na watu. Hili eneo ni eneo nyeti ambalo kama hutalielewa utakuwa Mkristo wa kawaida, utanyanyasika. Na ndio maana juzi ukiangalia ile video, nilifika sehemu fulani nikaelezea kisa cha watu fulani walikuwa saluni wanachamba, si unakumbuka? Unajua mwinjilisti kuna maneno mengi. Nikaangalia ile video, nilifika pale nika bypass. Nikaangalia video pale saluni waliposema maneno hakuna Mungu wala pale ni zamani, niligeuka nikamwambia sikiliza, Elia aliwahi kuwepo kwenye eneo moja anafanya maombi, hapo ana wito. Mungu akamwambia unafanya nini hapa? Akasema niko hapa nataka roho ya kufa, wamewaua manabii wote, nimebaki mwenyewe. Jibu la Mungu, ishia hapo hapo, shut up. Mimi na watu wasiopungua 7,000 usiwajua wewe. Hii inatupaga nidhamu kujua hata kama una upako Mungu bado. Basi kama hapo utaelewa. Ananiambia nyamaza, kuna watu 7,000 huwajui wewe. Nikamwambia wewe unapochamba kwamba duniani wameisha, unajua mimi kama ni miongoni mwao. Nikamwambia sasa nisikilize. Sasa mimi kuna kitu akinipata, yani nafikiri sijui ni kitu gani. Yaani hata mimi sijielewi, kakinipata kale ka condition. Yaani naona hata simba akija tunaweza kukabiliana. Kakanipata kale, nikamwambia sikiliza, chagua adhabu ili upime tuone kama Mungu bado na watu au hana. Chagua sasa hivi utoke ukiwa umepoteza uwezo wako wa kuona ama unavuta paja na imekatika, imekata sasa buti. Sasa hivi. Sasa Mchungaji, nisamehe. Nisamehe. Sema kuwa na adabu. Mungu bado ana watu anasema nao. Kuelezea swala la Mungu ulivyoumba original yako, usiposikiza vizuri utateseka sana. Nimewambia hiki kitoto chako. Wewe umesema wameanza umekaa na wewe nyumbani. Mimi nilifyatua kimoja hiki na vingine vinakuja. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Muwe na amani na nyie wote. Piga Yesu makofi mengi. Kitoto hiki miezi kama minne mitano, huyu mtoto alikuwa amefariki. Amelazwa hospitali ya wilaya ya mkoa. Akaona mtoto wa kwanza amefariki pale, wa pili amefariki pale, wa tatu amefariki. Na yeye alisikia ganzi inaendelea kupanda. Ikishaanza kupanda ganzi, unaelekea mtaa mzima. Ndio maana tunapata neno amekata moto. Maana ile joto, ile ganzi inaendelea kusukuma ile joto litoke, ule moto. Kwenye mwili wa mtu kuna moto. Kuna msikia ganzi inakuja, inakuja, inakuja kusukuma ule moto uishi. Wanasikia moto hakuna. Ndio unasikia wanafanya hivi, wanaingiza hivi, moto haupo, ni baridi total. Niulize mimi niliyewahi kumpata mtu ananifiemo kwa kanisani. Tumeomba toka alikuwa amezabuliwa kichapo cha umaumizi na mume wake. Kuna watu mbinguni kule wakikwambia wewe panda mizani tupime vilo vyako vya kiroho, ukiangalia usiye shughuli, unasema Bwana nimeshaona pale nalolitaka tu dawa. Piga Yesu makofi wewe. Kuna mwanamke mtoto mume wake hapo kwenye jukwaa kwamba aliibiwa mume. Kile kimama kilichomwibia mume kikamwambia kitoto chake Mungu alikishushia moto. Tunakumbuka wachache kwa kweli. Sasa yule mama wokovu wake wa shida, yeye ni jamaa alikuwa anatafuta zile waya 2.5 nafikiri zile. Kila zikunja zile waya, akitoka ibadani zinalamba sitiki, nguo zibaki inang'oka. Alafu kisha sema narudi ibadani, akirudi waya. Sasa siku na siku alikula kichapo cha umaumizi, aligusa kwenye kile kwenye akili mle ndani. Muda hautoshi ningekushuhudia. Kwa hiyo tuliona tukipita naye, sema ndio kwenye mkesha. Alipokuwa amelala kwenye mkeka, akazunguka. Alikuwa zile ndio chini, akakata moto. Tukaanza kuomba, omba na kuomba, omba na kuomba, hakuna. Meno yamekaza. Nikaona wanawake watu wazima wanaenda wanaweka mikono huko. Hapo wanaendelea kukaa. Linakuja kundi lingine tena, mimi niko naomba, wanaingiza mikono nyuma kwa pani. Ni watu wazima, wameshaona watu waliofariki. Baadaye wanaenda wanakaa. Nilichokifanya nikasema hapa, Petro alipoona yale mawimbi alizama. Hawa wananizamisha. Pigie Yesu makofi wewe. Pokea akili wewe. Mchungaji Filipo nikavua koti. Mechi nikabaki mwenyewe. Ndio maana mchungaji lazima awe ameshiba maombi. Nikaanza kuomba sala kwanza, sala pili, sala tatu, sala nne. Watoto wameshajitoa, wamekunja, wanageuza mama aisha kwa mkali, wanarudisha huku, meno fanya kajipa hayatoki. Weka maji ya mwagika tu. Watoto wanakimbia, walikuwa wanaishi tofauti na baba, wanakimbia kumchukua baba, vijana wale wenye nguvu. Baba umfanyaje mama? Umfanyaje mama? Mimi nashangaa, nilimpiga kofi moja tu, toka. Kofi moja tu kabisa kanisa la nyumbani. Kijamaa kimesimama mlangoni pale. Njoo muone mama, sema walokole wataniulia huko ndani. Maana nimemuumiza mlokole mwenzao, wataniua huko ndani sitoki. Kikafanya mgomo nikashikilia kizingiti. Hapa mtu wataniulia huko. Kumbe walokole hatuui mtu sisi. Piga Yesu makofi wewe. Nikaomba sala kwanza, sala pili, sala tatu, sala nne. Abiria wako pale wananiangalia tu, abiria walishafika mwisho. Saa kama la tano, mwanaume nimeruana sakafu nimeomba, ninatamba kama simba. Nataja maandiko, unaona kama maandiko yanaisha, unayarudia kwa tena. Na ukishapata neema ya akili, kama maandiko yanaisha, usione mpaka yale yenye nguvu. Akawaita wale sinashara, akawapa mamlaka. Sema tu pale mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Yeah! Wote maneno By saa 5 nimejipumzisha, akatokea raia mmoja kutoka Burundi. Mimi nimejipumzisha, akaniambia kuna mgeni. Niliporudi hapo na kiruga, nikajipokea vizuri. Akajilazimisha kuongea Kiswahili, akasema nina habari, Mungu ameniambia jambo fulani kanisani kwenu hapo. Kuniambia ni kile kile ambacho mwanamke ameniambia, nikaweka mguu. Mungu yupo, Mungu ni halisi. Sasa hebu niseme jambo ambalo litakusaidia kwamba tukishatambua mambo yote hayo, tuone chanzo cha matatizo kidogo, alafu tueleze mambo ambayo kidogo yatakusaidia kufanya. Kuanzia pale walipewa uwezo wa baraka, lakini pia wakapewa uwezo wa kimamlaka ili chochote watakachokifanya kiwe vile vile. Lakini tuone chanzo cha matatizo kutoka wao kwenye position. Nijaribu kuruka kidogo. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa 5 mpaka 13. Soma fasi kidogo kama unaweza.
5:15 anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Ndio. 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 Ndio.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala.
Ndio.
Wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Uchi.
Umekula matunda wewe, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya?
Ndio.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Asante. Nenda sura ya pili mstari wa 16 mpaka 17.
2:16-17 anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, wala usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. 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 Hakika. Naomba tusikilize tunapokwenda kumaliza. Unaona kwenye kona ambayo tumetokea, tumesema Mungu akambariki, akampa mamlaka, na ile mamlaka tukaanza kuona ilivyokuwa inafanya kazi, hata vitu ambavyo ni hatarishi, lakini jamaa akisema kaa, simba anakaa. Nyoka ondoka, anaondoka, kwa sababu ya ule uungu ambao anao na ile mamlaka. Lakini kwenye sura ambayo nilisoma hapo, tunaona ile hali ilitoweka. Si ndio? Hapo alipokuwa ameumba mwanzo, hatuoni mtu mwenye hofu hapo. Hatuoni mtu mwenye wasiwasi hapo. Tumejuaje kama kuna wasiwasi? Mtu mwenye wasiwasi hawezi akaita joka amkaribie. Hawezi kuita simba amkaribie. Mimi nikwambie siku moja niamka saa 11 asubuhi naelekea wapi pale? Kuna shirika moja la masista, kumbe lina vimadogi vile viumbwa vikubwa. Bwana ndugu zangu, ghafla kile kiumbwa kikatokea na kufundisha uelewe mambo ya mamlaka. Lile liumbwa liligeuka hivi, ninavyo viwili. Mwanadamu sio ameumbaje? Watu wa Mungu, dakika zero nimeshafika juu ya mti. Unajifanya huelewi. Yaani lile umbwa kidogo kijipumua tu kile kiumbwa kile, unataka kudondoka unazimia. Kwa hiyo mimi nageuka hivi, nilishangaa nimeshapanda juu ya mti. Niliposhuka ndio nasikia wazo linakuja, wewe ni mjinga kiasi gani? Wazo la Mungu umelipoteza au umetenda dhambi.
Ikaanza kuja. Hivyo wewe unaona vinarudi. Maana yake ni nini? Kumbe kuna wakati tunapigwa kwa sababu ya wasiwasi wetu. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu hofu ni roho. Na kwa bahati mbaya duniani hakuna siri. Kumbe kuna mwanamke ana vyoo kama vile vya Ujiji. Vyoo vya Ujiji mara nyingi wao waweke mbao. Wanaweka tu vile wanaita ni siri nini?
Eh, makuti
Ukienda Kigoma vile vya ni matairi ya magari.
ya minazi. Eh, makuti ya minazi.
Kuna nyingine wanatumia sasa. Vyoo vingi vya Ujiji viko kwa sababu hiyo. Tunaelewa vizuri. Kumbe huyo mama naye anachocha hivyo. Ndio nikagundua duniani hakuna siri. Kumbe wakati paroko amepanda juu ya mti, yule mama yuko kwenye kile choo anaangalia, akanitambua. Palipopambazuka baadaye tukakutana eneo moja, akaniambia, mchungaji pole. Pole gani? Pokea akili za kurudi kwenye asili yako ya kwanza. Asili yetu ya kwanza sisi ni Mungu. Yesu anasema, mbona mnashangaa mimi kusema ni mwana wa Mungu? Je, wale ambao neno lilitoka kwa Mungu likawaendea hao manabii, na yeye aliyopeleka hilo neno akasema, ninyi nanyi ni miungu, wana wa Mungu aliye juu. Kama wale walielewa neno wakawa miungu. Kipi kinawashangaza mwana wa Mungu nikisema? Hivi kile kiburi cha Elisha kilikuwa ni kipi? Sikiliza, tofautisha Elisha mtumishi wa Mungu, utofautishe na mfalme wa Israeli. Alimiliki Israeli, ameletewa barua na msafara na Naamani akakabidhi barua kutoka Samaria. Kisha kile kibinti kimesema, bibi, kama huyu hapa mwenye nyumba angekuwa kwenu kule nchi takatifu, nchi iliyopendelewa, Mungu anakoishi, nakwambia hii mikono ingepona. Yule bibi anachukua, anasema, unasemaje mwanangu? Anasema vidole vingeota. Vingeota. Taarifa zikafika. Wakakaa. Mfalme wa Samaria akaandika barua, namleta Naamani kwako, ni shujaa wa vita, amenisaidia sana, lakini vidole hana. Akipata vidole atapiga sana mechi. Namleta kwako. Mfalme aliposoma ile barua, Biblia inasema akashika nguo zake za kifalme akazichana, akasema, sikilizeni wanajeshi wangu, haikosi huyo kutafuta visa na kugombana. Mimi nimekuwa Mungu mpaka niue na niuishe? Hamuoni huyu mtu anajua mimi binadamu, mimi sio Mungu. Naweza kuonyesha vidole, huyu anataka vita ni visa. Akaondoka na wafukuza. Biblia inasema Elisha akiwa kwa utulivu akapata ile habari, akasema, hey, kimbieni haraka, mwambieni mfalme wa Israeli hiyo mechi sio level yake, maana hajaingia kwenye uungu yeye. Wapo watu ambao uungu wa Baba bado tunao. Anasema ndipo atakapojua Israeli yupo nabii. Akafika panapo nyumba ya Elisha, jamaa kimetulia tu, wakasikia watu wanasema, hey, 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 ule mkutano, hey, na mafarasi wako nyuma hapo nje wanakuomba. Nikamwambia okay, mwambieni sina muda wa kuonana na watu sasa hivi. Neno moja nalisikia ndani yangu, mwambie anyoshe moja kwa moja mpaka bondeni huko panapo mto wa Yordani, azame mara ya kwanza mpaka mara ya saba, ukamilifu wa namba ya Mungu. Atakapotoka vidole vyake vitakuwa vimeshamletea. Akamwambia amesema hivi, twende, kuna mto huko chini hapo. Sema mambo gani ya kijinga haya? Unaleta ubishi wa kila mimi ni Muha niliokoka. Kuna story hiyo dada. Kuna yaani waha wabishi anaweza kabisha na radio mpaka ikazimika. Sio mimi. Nilikuwa naishi na mwenye mmoja, mwanajeshi mmoja. Mwanajeshi mmoja akanifuata akasema, Hivi wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mha, tena OG. Akasema hakuna Waha kama wewe. Mha umejaa upendo namna hiyo. Akiwa anaona nasomesha watu chuo kikuu. Nina maisha ya kawaida. Yaani hata nyumba mimi sina sakafu wakati huo. Namsomesha mtoto na wazazi wameachana, namchukua namsomesha. Naangalia shemasi pale kanisa mama, mimi sio mchungaji wakati huo, ni katibu tu kama mtumishi wa Mungu. Naona shemasi wangu mmoja ananena kwa lugha, amejaa ndimi, lakini maisha yamembana. Na amekaa na jirani mmoja hivi, wametengeneza ile dampo. Yaani wanamwaga nyama zile. Unajua kula nyama mpaka unatafuna ule mfupa ule. Ile ni kwa sababu ya hali ngumu. Leo unapata nyama baada for a long time. Ukipata napenda tuwe kwa ndani, kwa ndani wapi? Ni ziki tu. Toka ujifariji. Ni hali ngumu tu. Utakuta anakula nyama inaisha, anachukua ile mfupa. Kata moja. Anasema napenda tuwe kwa ndani. Kule wao wanasema mtu msokoro. Hakuna mtu msokoro wala msokoro. Ni ziki. Sasa yule tajiri watoto kwa sababu sio vitu vya mjanatuka. Kwa hiyo wanakula nyama kwenye steki bado haijaisha, wanaweka pembeni. Zinakwenda zinarundikwa nyuma ya nyumba ya mpendwa pale ile dampo. Watoto wanaenda wanazichungulia, wanataka wazishughulikie. Nyumba ni ya majani, ikinyesha ile mvua ukijikinga mle kama umejikinga chini ya mti wa mwembe. Nikasema mimi sikubali hii nyumba mimi naijenga. Nikamwambia mke wangu, jamani, wewe ambaye hujaoa jitahidi sana usivamie jiji. Yaani maombi yaanze mapema. Mimi tunapita pale namwambia mke wangu, nataka hii nyumba niijenge nikipata hela. Siku moja nikaziambia paka za pamoja. Nikaenda nikamwambia wapendwa, Mungu aliniambia nisikie ndani yangu wazi nikujengeni hii nyumba. Huu ni mwaka wa 7. Na mke wangu anajua nataka sasa niijenge hii nyumba. Wakaangaliana na mke. Nikawasuka vizuri. Ili unajua wanaume wengi wanapenda kuvimba. Yaani anaona kama anaenda kudhalilisha, mwanaume ameshiba, kidume kujenga. Anaenda kupiga kichwa pale. Anaenda kumwambia nani ameshindwa? Alishashindwa. Lakini nani ameshindwa? Jamani, ni kweli au sio kweli? Ni sawa sio? Kwa hiyo nikataka hekima. Nikaanza kusema jamani, magodoro waliolalia watoto wangu ni ya kawaida. Kwa mama nilimjengea nyumba lakini choo hakijakamilika. Hii hela ingeweza kujenga choo kile. Nikaeleza kifundi, wakanielewa. Nasema sasa utupe muda tuandae hela ya vyakula. Naambia hapana. Mafundi.